Bunda oye! Ewa, unajua nina changamoto moja hapa. Hapa sitamani hata kuondoka. Lakini ratiba inani sikiza basi. Sikiza. Kwa sababu hakuna mtu anafanya kazi ya Mungu kwamba dakika moja akikaa mahala matatizo yote yafanye nini? Njoo hapa, wewe si unadaiwa, unataka kwenda wapi? Hamna deni. Haya, nitaka kusemaje? Nitaka kusema hivi. Bwana, sasa we mama unataka kazi? Mama. Wewe ni afisa utumishi. Haya, afisa utumishi, mkurugenzi na dada yangu hapo. Mkutane hapo, mfanye kikao cha dharura. Na hapa dakika 2 nitaka majibu. Haya, mama yangu yuko wapi kwa anadai hela nini? Ya? Ya nini kwa dai? Ah, kwa dai ya usafi, njoo nikupe lako. Mama yake hapa. Sio? Haya, ofisini uko wapi? Ofisini naomba mlinde mama aile hela zake akae salama, si ndio? Jamani, Bunda oye! Naomba mnisikilize dakika moja tu. Dakika moja tu. Naomba mnisikilize. Hapa napata picha yako mambo yaliyogawanyika katika sehemu mbili. Moja, yako mambo ya taarifa. Yako mambo ya nini? Maana yake lazima watu wapewe taarifa sahihi kwa wakati. Bahati mlionayo, mkuu wenu wa mkoa anamjua, uwezo huo anao. Mkuu wa mkoa, maelekezo ya chama, endelea na utaratibu wako wa kukutana na wananchi ili tutatue kero zao nyingi zaidi. Lakini pia wasimamie wakuu wa wilaya. Kila mkuu wa wilaya anao wajibu wa kutenga muda wa kusikiliza kero za wananchi. Jambo la pili ambalo nimesema mwanzo, wako watu wazembe tu. Kwa mfano, hawa wazee wote wanaohangaika na madai, ukichukua picha yako wewe, mama yako ndio ateseka hivyo, unajisikiaje? Mimi sina utajiri wowote, lakini sijisikii vizuri kumwona mzee kama huyu aliyefanya kazi miaka mingi anahangaika kutafuta haki yake. Naomba niwasihi watumishi wa umma, msijisikie vizuri kukaa ofisini na kunywa chai wakati wananchi wanaokuja kuomba huduma hawapatii huduma kwa wakati. Ndugu zangu, ninatakiwa kwenda kwenye msiba, lakini pia leo na ratiba kufika kwenye kaburi la baba wa taifa. Siwezi kuja kwenye huu mkoa nikalala bila kukanyaga pale. Sio heshima kwangu na sikufundishwa hivyo. Na ndio maana nilienda Chato nikazuru kaburi la Magufuli, na nimewaambia Mimi siwezi kumkana Magufuli hata kwa risasi. Yule amekuwa kiongozi wetu, wengine alituamini akatupa nafasi. Hawezi kufa leo tukajifaragweta tumjui, sio Makonda. Mimi namjua, ninajua upendo wake kwa taifa, ninajua uadilifu wake, na hakika sitaacha kumwenzi. Pamoja na yote, ninaenda kwa baba wa taifa, mwasisi wa taifa hili. Na hii ziara sio kwamba ni ziara ya kazi, nitakuja kwenye ziara ya kazi. Hii nimekuja kuambia wazee wangu, walezi wangu ya kwamba maombi yenu yamejibiwa. Sasa natoka baraka zenu, naenda kusema pole kwa familia nikiwa na nafasi ya uongozi. Naenda kuweka shada kwenye kaburi la baba wa taifa na kumtakia heri, kwa sababu haya yote tunayoyapanda sisi wakina Makonda, wazee wetu walitoa jasho kwa kuyajenga kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo naomba mniruhusu nikisema nihoji.